Mimi naitwa Salome Mkoma, natokea Tabata Mangumi Saibaba. Ndio mgonjwa alikuwa na changamoto, anaumwa neuro system, yani seli za mwili zimejisaga zenyewe. Changamoto hiyo amekuwa nayo muda wa miaka 3. Kiasi ambacho tumemfanyisha udhaifu ambao kama jinsi unavyomuona alivyokuwa, hawezi kula kwa muda wa miaka 3, mwili mzima malengelenge yanamtoka, inakuwa ni vidonda mwili mzima, wakati mwingine damu inapungua. Kwa ndio hiyo changamoto ambayo imekuwepo kwake. Kutembea alikuwa hawezi, tunambeba, tunampeleka uani. Kwa huduma zote tunamsaidia. Mimi nina dada mmoja jirani yangu ambaye alinipigia simu akaniambia, nani Mama Ima, kuna mchungaji mmoja anaitwa Skola, tumetoka kwenye maombi hapo Mangumi, tulikuwa tunapenda tuje tumuombee. Nikamwambia haina shida, njoni. Kweli wakaja huyo dada na mtumishi Skola, wakaja pale nyumbani wakamuona mgonjwa, tukafanya nao maombi. Wakaniambia tuna mtumishi wetu baba yetu ambaye ni Philbert Pasco, yuko pale Kinyerezi madukani, kwa tunaomba umlete. Nikamwambia basi mimi nitafika. Basi ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambayo mimi ndo nilifika hapa kwa mara ya kwanza, nikawa na picha yake. Baba alipokuwa anatoa watu akanisimamisha na mimi nikawa na picha ya kwake, akasema naomba umlete hapa. Kwa leo Jumapili ndo tumeamua kumleta ili aweze kumuona baba. Kwa ile tulivyokuja alikuwa hawezi kutembea kama jinsi ulivyomuona, lazima tumweke kwenye kiti tuweze kumbeba kulingana na jinsi mwili wake ulivyokuwa una vidonda na maumivu makali. Na hata hapo alipokuwa amelala alikuwa analalamika maumivu makali ya vidonda, hawezi kulala vizuri wala kuweza kusimama. Ndio hali ambayo tuliokuwa nayo.
Kuna mtu una ndugu au jamaa anaitwa Suzana. Naomba uje, Suzi. Suzan. Njoo, njoo nitawajua. Njoo. Njoo, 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 njoo. Suzan. Sogea hapa tafahamu. Tafahamu naye mtaka. Okay, Suzi nani yako?
Mtoto wifi yangu.
Sogea pale. Wewe?
Mimi mwenyewe ndo Suzi.
Wewe ndio Suzi, sogea pale. Wewe?
Suzi ni mdogo wangu aliyelala huko nyuma tuliyemleta na umwa ambaye alisema yuko hapo nyuma.
Yuko wapi Suzi? Anaumwa sana.
Anaumwa sana.
Namtaka yule.
Jesus.
Suzi. Na alikuwa anapiga kelele. Alipopiga kelele na pale madhabahuni nikasikia sauti, Suzi.
Jesus. My God.
Suzi. Ujambo? Leo napona. Anauma nini?
Neural system, kinga zimejisaga mwilini.
Nini?
Kinga zimejisaga mwilini seli. Huu mwaka wa 3.
Hii ilianza lini?
Huu mwaka wa 3 anasumbuliwa. Mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ndio.
Analala tu kitandani.
Analala tu kitandani ndio.
Suzi, nakupa uzima. Neno nitamkalo ni roho na ni uzima. Simama, tembea. Simama. Simama, tembea. Nini? Na nyama huko nyuma. Nyama. Haya, pamoja. Wakimshika nyama zinatoka. Haya, niangalie mimi. Baba, naunda nyama upya kabla sijamshika. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Stand up. Stand up. Kuna malaika anakushika. Stand up. Kuna malaika hapo, simama, simama. Simama. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uhai wa Suzi. Wakati natoka unaniambia Suzi anapona, anakuwa salama. Simama. Simama.
Stand up. Simama, utasikia maumivu. Stand up. Simama. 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 Baba asante. Roho Mtakatifu asante. Bwana Yesu asante. Mungu Baba asante. Asante kwa ajili ya maisha ya Suzi. Baba akakushukuru wewe. Akakushukuru wewe. Malaika muinue, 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 muinue. Tembea pale. Tembea ufike hapo niko kwa simama mimi. Tembea mwenyewe. Tembea. Tembea. Go, go. Udondoke, tembea.
Yesu. Jesus. My God, my God, my God. Jesus. Jesus. Jesus.
Father, I cover this woman. In Jesus' mighty name, the name above all names.
Katika jina la Yesu lenye nguvu, ni jina lipitalo majina yote.
Roho wa uzima, ingia. Roho wa uzima, ingia. The spirit of life.
Roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima.
The spirit of life. The spirit of life. The spirit of God.
Tembea Suzi, tembea. Mungu amekuponya. Pigie Yesu makofi. Shangilie Bwana. Yes, yes, yes. Tembea, tembea, tembea.
Jesus.
Yes. Jesus.
Hey, hey, hey.
Jesus. Jesus.
He's all God. Mama uliyemleta leo Jumapili, namuongezea kilo 10 sasa hivi.
Amen.
Amen.
Namuongezea kilo 10 sasa hivi.
Amen.
Tariki nyama hazitatoka tena.
Amen.
Kufika Jumapili ijayo atakuwa amekauka mwili wote,
Amen.
Amen.
na maisha ya Suzi atamtumikia Kristo.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Suzi, nakupa zawadi mimi.
Jesus. Oh, mshangilie Yesu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ile mwamini Yesu.
Amen.
Amen.
Mwamini Yesu.
Amen.
Tumikia Yesu. Tumikia Yesu.
Amen.
Tumikia Yesu.
Amen.
Tumikia Yesu.
Oh yes.
Amen.
Na ili kuhakikisha Suzi atahubiri Injili pamoja na mimi.
Amen.
Amen.
Yaani kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, baada ya kuwa mtumishi amemuona na kuweza kumwombea, ameweza kuwa na nguvu na kuweza kusimama tena kama jinsi tunavyoona alivyokuwa anatembea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nguvu iliyokuwa imepatikana ya kuweza yeye kusimama na kuweza kutembea. Na mpaka hapo baada ya kuwa amekaa nikampa maji, akasema ni dada, naona mimi maji nilikuwa sinywi, vidonda vyote vya kooni vilikuwa vinauma, nasikia maumivu. Nimempa maji, hakuna tena maumivu anayoyapata. Amekunywa yeye mwenyewe. Yaani kwa kweli mimi nina ujumbe kwa ambaye mtu hajafika mahali hapa, ni mahali sahihi. Mungu anaonekana kupitia mtumishi Philbert Pasco. Mungu anamtumia yani sana sana. Kwa hiyo nawashauri yani ambao wanaposikia habari za mtumishi huyu Pasco, nani Philbert Pasco, waweze kukanyaga mahali hapa penye uzima na uponyaji, kulingana na hali ya mdogo wangu jinsi alivyo. Mimi mwenyewe nimeshuhudia na hata alivyonigusa kusema kwamba kuna mtu ana ndugu yake anaitwa Suzi. Mimi nikatoka kwa kama kuna watu watatu wamejitokeza, nikawa na wasiwasi. Nikasema mbona majina yao tumejitokeza watu watatu, lakini baadaye akasema Suzi naye mtaka ni wewe.